Na wenzetu wa In Transit Tanzania Drivers Association katika swala zima la kuwaelimisha askari wetu namna gani ya kuyakagua magari ya in transit ambayo yanapita katika korido hii ya kutoka Dar es Salaam na kuelekea katika barabara hii inayofikia ama Malawi au Zambia. Lengo la kuelimisha askari hawa, baada ya muda si mrefu tutaanza zoezi la upekuzi wa magari ambayo yamekuwa yakitumia barabara hii bila kufuata taratibu. Stika hizi wanavyofundishwa askari wetu ni kwamba kwa kutumia mfumo, kwa kutumia mtandao, unaweza ukapata full particular za hili gari linatoka wapi, linakwenda wapi, dereva ni nani na waliokuwa ndani ya gari ni nani. Pengine tunaweza tukanusuru wizi wa magari ambayo yanaibiwa badala ya kupelekwa kule nchi ambako yamesemwa yatakwenda, lakini yanaishia katikati ya nchi. Lakini pia tutapata kubaini kama kuna bima feki au makosa yoyote yale ambayo dereva kayafanya. Lakini pia katika mafunzo haya wanafunzwa askari wetu hawa namna gani ya kama itatokea ajali iliyosababishwa na hizi gari, kwa sababu hizi gari hazipaswi kuwa na bima ya nchini, na gari hizi ni mzigo, ni kama mzigo ambao umetoka ama Dubai au Japani ufike ndani ya nchi yake kule ilikokusudiwa.
Umeiona kwa mbali namba, kama unaweza ukaisoma, anza kuicheki. Ukiicheki itakupa majibu hayo. Sawa. Tumeweka kwenye stika na kwenye plate number. Naamini kwamba kwenye stika askari ana nafasi kubwa sana ya kuangalia kwenye stika, lakini kwa plate number askari atatumia ujuzi wa kuikagua kama ataletewa na mwananchi. Maana tunawaambia hata wananchi walioko kwenye barabara zetu hizi ambazo magari ya IT yanapita, wakigongwa labda na wameona gari imefanya uhalifu, waripoti kwa kutumia hii namba. Sasa kwako wewe ukiingia utajua kwamba ala, kumbe dereva ni huyu. Maana itakupa jina la dereva na aina ya gari aliyokuwa anaendesha na chassis inatoka full. Hapa hizi namba nne ni control ya watu wa mamlaka ya mapato. Naomba hivyo vikadi hivyo mpige picha, maana kuna magumashi mengi wanaweza kudurufu kufanya nini, lakini muangalie hivyo zinavyoonekana.
Kubeba abiria ni kosa for which law? Si ndio? Ila tunajua ni kosa, lakini nani anaweza akajustify ni kwa sheria ipi kati yetu? Tunajua ni kosa. Sasa nataka unipe ufafanuzi afande, mimi nazuiliwa kubeba abiria kwa sheria ipi? Who can justify? Legally hairuhusiwi gari yoyote ambayo haina usajili, gari yoyote ambayo haina usajili ya nje kubeba abiria. Hii ni kutokana na sheria ya customs. Customs law does not allow a transit vehicle ambayo inakuwa exported kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda nje ya nchi kubeba abiria, hairuhusiwi except, amesema mzee Mwalogelo, kwa elimu ya kawaida na uelewa wa kawaida, gari yako mwenyewe umekuja kuinunua, kuichukua bandarini Dar es Salaam, umekuja na mke wako na yeye aje ajue mji wa Dar es Salaam ulivyo, si ndio?
Ziatira mpaka jeshi la polisi, mpaka sasa tunaingia barabarani kuwaelewesha, kutoa elimu kwa maaskari walioko kwenye korido za magari ya IT yanamopita. Magari ya IT, hatusemi mizigo ya IT, tunasema magari ya IT yanamopita, kwa sababu yanakuwa na dereva ambaye tungetegemea atatuambia changamoto zote. Kwa tupo pale geti namba 2 ambako magari yanatokea yote ya transit, tunasajili na kuwaingiza kwenye system madereva wote, ili maaskari wa usalama barabarani waweze kujua kwamba huyu anaendesha hili gari ni fulani kutoka nchi fulani, ana lisensi fulani, ana kila kitu. Kwa hiyo tuna kitu kinaitwa stika ya driver na vibao vyekundu ambavyo vinakuwa na namba ya chassis, vinakuwa na bendera ya nchi inayokwenda na herufi ya kwanza ya nchi anayoenda.